Bila shaka itatamausha wengi, kwani Wakenya huenda wakamenyana na makali ya njaa mwaka huu kufuatia ukosefu wa mvua za masika, huku kipindi cha kiangazi kikiwa kirefu mno. Hayo ni kulingana na ripoti iliyotolewa na idara ya utabiri wa hali ya anga.
Nyufa hizi ardhini zinadhihirisha athari za ukame, lakini kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, huenda taswira ikasalia vivi hivi kwa muda mrefu.
We're expecting more drier conditions. We'll have isolated showers here and there, highland parts of the country, of central and parts of western. But the prevailing weather condition that we are seeing currently and we expect to see as we go towards the end of the month is the dry conditions and mainly sunny intervals, most parts of the country.
Naam, na kusisitiza hili, kaskazini mwa bonde la Ufa ambalo ndilo ghala la taifa, wakulima hawajaona mbegu yoyote iliyoota kufikia sasa mwezi mmoja tangu wapande, baa la njaa likiwakodolea macho wa Kenya.
Seeing such an important season lacking rainfall, we can only hope that we'll be able to salvage the situation. However, since we are not expecting a lot of rainfall, the farming is expected to continue.
Tayari Wakenya zaidi ya milioni 1 katika kaunti 13 wameathirika na baa la njaa, wakulima wakihimizwa kutumia mbinu mbalimbali kuendeleza kilimo ikiwemo unyunyizaji maji. Hata hivyo, wakulima wanalalamika kuwa hawawezi kumudu gharama ikizingatiwa kuwa mashamba mengi yanayotegemea mvua yako mbali na mito, na iwapo mvua haitanyesha mwezi Mei, basi serikali inatarajiwa kubuni mikakati ya kuwaepusha Wakenya na makali ya njaa yanayoweza kusababisha vifo. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.